بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumungira sala na salamu swatul anam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bimannihi wa judihi wa karamihi, kwa ukarimu wake Allah jalla fi ula na kwa neema zake zi ambazo chineemesha suwe katika majlisi yetu ino hano biidhnillahi tabaraka taala, katika darsa ya chitabu cha Taalimu lMutaallim fi Tariqi Taallum cha Imamu Zarnuji rahmatullahi taala alayhi. Yero nachikonge fasla muhimu ambayo ilaikana ni fasla ambayo ni nafisi, yani ambayo miongoni mwa mambo ambayo ikutamayaz fasla ino na fasla zezi nduhu ni nukta kadhaa. Nukta ya kwanza, fasla ino yapambanua na ina shiiri ambazo nyingi ambazo kuhusiana na jiddi katika ilmu, kuhusiana na jiddi na kudedhala mtu na kulaga wakati wake hivyo yani. Na jambo akaidi pia ina ikusanya aqwali ambazo ni nafisa, ambazo zikumhimiza na zikunjera sakami mwanafunzi ajamanye mbwani azidishe katika kusoma, kwa haja ambayo musannif rahimahullah taala kwa kadiri ya uwezo wake Allah amwafikishe, na alhamdulillah Allah kamwafikisha katika kukusanya masala hayo. Kwa hiyo bila wakaza wakati achanze fasla ino ambayo ni fil jiddi, mndani mwa kudedhala, walmuwadhabati, na kuvuzavuza darsa yako, walhimma, na kugaluka na himma, yani himmatun aliya, kugaluka na hamu isare, hamu ikulanga. Kama hivi chukwa chibwire kwa himma, mtu anagaluka na himma ya kulanga, agauka na yatiru bijanahaihi, yani yatiru bihammihi katairin yatiru bijanahihi, apuluka na hamu yake kama vya dege akupuluka na mawawa yake. Mtu agauka na himma, hamu ikulanga. Kadhalika muwadhaba ni kuvuzavuza darsa yako, kuvuzavuza. Jiddi ni kudedhala. Tatu zino nevona zipata katika masomo, wallahi ni machache sana ya kugeva. Yani ugauke na jiddi, dedhali nachiro kugona. Walmuwadhaba, kuvuzavuza darsa yako, aja masala ya kuona yazama ya kutogera, uyavuzevuze, uyalegeze. Walhimma, na pia kujamanye kugoke na hamu kulanga. Bila shaka nukta hizo ni nukta zozo ichelu zikunga masala, mathalan muhadhara, mtu zifafanue mbwani himma, mbwani, yani hivyo. Kwa hiyo nachitosheke na hiyo. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ثم لا بد من الجد والمواظبة والملازمة لطالب العلم، وإليه الإشارة في القرآن قوله تعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وقوله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. قيل: من طلب شيئا وجد وجد، ومن قرع الباب ولج ولج. وقيل: بقدر ما تتعنى تنال ما تتمنى، بقدر ما تتعنى تنال ما تتمنى. قيل: يحتاج في التعلم والتفقه إلى جد الثلاثة، يحتاج في التعلم والتفقه إلى جد الثلاثة: المتعلم والأستاذ والأب إن كان في الأحياء.
يقول المؤلف رحمة الله تعالى عليه: ثم لا بد, kisha ni lazima, من الجد, mndu kudedhala, والهمة na والمواظبة, na kuvuzavuza darsa yake mndu, والملازمة, na kulazimiana na kusoma. والزم الدرس لا تفارقه. Sawa, ulazimiane na darsa yako. Litalibi lilmi, ni lazima kwani kwa mndu akukaula ilmu. وإليه الإشارة, na ndani yake kuna ishara, في قوله في القرآن, ambaye ndani ya Qur'ani, قوله تعالى, kauli yake Allah جل في علاه: يا يحيى, we Yahya, خذ الكتاب, chisole chitabu, بقوة, kwa nguvu. Chisole chitabu kwa nguvu. Kwa kuyuka yeye. طيب. وقوله تعالى, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, والذين جاهدوا, na waja ambao جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا, wadedhale kwa ajili yetu suwe, bimaana مجاهدة النفس, wachumiza nafsi zao, waelekeze kwenye haki, wamanye dedhali na jihadi, jitihadi zao, لنهدينهم سبلنا, nachiwahanuniye suwe mwisira yetu. وإن الله, ni hakika ya Allah, لمع المحسنين, yahamwenga na waja wakujamanya uwedi. طيب. قيل, kulongwa, من طلب شيئا, uyo yose nakaule chindu, وجد, no adedhala, وجد, anadedhala, kakaula chindu, kadedhala, وجد, napate. من طلب شيئا, yoyose nachikaule chindu, وجد, anadedhala, وجد, napate. ومن قرع الباب, uyose nadigong'onde bani, uyose nadigong'onde bani, قرع, ولج, no avuzavuza kugong'onda, ولج, no avuzavuza kugong'onda, ولج, nengire. ومن قرع الباب, uyo yose nayagong'onda idibani, ولج, no avuzavuza kugong'onda kwake, ولج, nengire. Yani ni mithal ajib wallah. Neva nataamal na apate masala mengi ndani yake. Maana yake mbwani? Chasoma, sio chasoma basi mvitabu. Uyose nakaule chindu anadedhala. Ona, sharti cha kupata chindu cha kumbwani ni dedhali. وجد, napate. Uyose nagong'onde bani, navuzevuze kugong'onda, nengire, maanake navugwile noengira. قيل, na kulongwa, بقدر ما تتعنى, kwa kiasi ya ivo ukudedhala, تنال ما تتمنى, wapata chia ukuchitamani. بقدر ما تتعنى, kwa kiasi ya via we ukudedhala, تنال, wapata, ما تتمنى, icho ukuchitamani. Kwa sababu الصدق مع الله عز وجل, مع الله عز وجل ni أمر مهم جدا. من صدق مع الله صدق الله معه. Ugokina chindedi shekhe, dedhale. Lakini wewe wagamana أريد العلم ولا تجتهد, hukudedhala, huna mbwani, wewe kuno wagamana unga ilmu, ilmu hupate mali. Nevo unapatana ni ilmu haina mfano kabisa, kwani ilmu yahitaji dedhali. Ikiwa mali ambayo ikunga kwamirwa, yoyo yamirwa kwanza, kupatikana kwake na lazima dedhale. Ilmu, mali kupatikana bila mashaka, na mali pia nayo yamira, yamirwa yoyo. Ndo maana chigamba yuja ambaye mwenye mali, mwenye dunia, wantu wadhani kwamba wana furaha, icho naunga yapata. Wallahi, hana furaha mali, hana furaha kabisa. Mnyao akagona, mnyao anywa makanini ya ntongo, anywa mashoroko ya ntongo, aika walinzi, afunga kamera, aneva chakachaka basi enuka itakuisanduka sinye mali. Ana. Lakini suwe chagona, maana chamini hano babe neza babe chitabu. Nasole chitabu, hamna chintu. Na bakuli ya kunywera usafu na vikombe vyake na taramushi da 999, ya salam, chetana nongozi. Wasenti wakulu kungakwera bielo na mumfuko mwenye wagona kwa raha kabisa, yani huna murugu wowosi, lakini mnyawa ana mabilioni zazila iko ntongo. Na pia kama mali ano mnasa kuyabayira wanu. Haya, ana jamani, wamanya vile kwamba mali ya isi solamie ana ntongo wabwira mwana mteke kala mpala huo nadua nunu yabe. Kwa hiyo almuhimu ni mtu naivana dedhala napate. Naam. Na yani kujamanya mbwani iqtirani, wewe yani kujisinyiza na watuhu, maisha yako wewe, chipimo chako sono chigauke ni watuhu. Yani fulani ba kashindwa kubula, fulani ba kashindwa kupata, na mimi nasampata, hapana. Sono ujamanye hivyo. Fulani ba kadedhala, fulani ba kajamanya vino, hapatire ilmu, mina mini yani. La taqtarin nafsaka bighairik. قارن ما أنجزته أنت وحدك، لأنك تستحق أن تكون لنفسك أغلى شيء وكل شيء. Sawa. La tamshi ala ra'yi al-akharin. Tayyib. Qila, kulongwa, yuhtaju fi taallumi, wahitajia katika kusoma, watafaquhi, na kusoma fiqhi, ila jiddi thalath, kwa ungigwa dedhali ya wantu watatu. Jiddi ni dedhali, athalathi, ya wantu watatu. Kwaungigwa kwahitajika katika kusoma na kusoma fiqhi dedhali ya wantu watatu. Kwanza ni mutaallim, ni mwanafunzi. Wakaili ni al-ustadh, ni mwalimu. Wakatatu ni al-abu, ni tate. In kana fil ahyai, neva kagaluka hamwenga na wantu waja meso. Sawa. Umeso maanake sio chifu akafa fumale, niva alawa na wantu waja meso aunga wazana wake wasome. Sivyo mani? Hausa katika mbuli zino zinkatu muhimu ni zaidi ambayo kuhitajika, ambayo ni labud. Dedhali ya kwanza yalawa kwani? Yalawa kwa mwanafunzi. Neva mwalimu hakumwihasha. Kwani sio kesi nyingi zichibwile. Mwanafunzi aunga kulawa nne, shano, mwalimu agaula imwe basi. Huyo kafahima hafiri. Almuhim, kwanza akungwa adedhale ni biqadri alhali, yani kwa kadri ya hali. Mara nyingine yaguke wajibu kwani? Kwa mwalimu. Mara nyingine yaguke wajibu kwani? Kwa mwanafunzi. Mathalan, mwalimu ni mtu ambaye yani ni mzivu. Mwana uja ungwa adedhale, mwalimu uja angirwe ni himma. Na atana mwani ajamanye vintu vya ambavyo, yani ajamanye tamalluq kwa shekhe wake, kama vitusomile kunyuma. Ajamanye tamalluq, yani kujitogoleza, ili mwalimu uja azidi kumsomeza. Na mwalimu uno, neva mwana anasola shari kumuhusu, neva anasoile, lakini namba atanambwani amwinha darsa, sio? Kwa hiyo ikulwajibika adedhale kwani wakati huo? Kwa mwanafunzi, ambasa mwalimu akajamanye tamalluq. Ama jambo la kaidi ni kwa mwalimu. Mwalimu, kuna baadhi ya wana, yani hawe tayari na kusoma. Imarkazi weza hakujimbula, lakini waona masomo ni baina al-mashriqi wal maghrib. Kwa hiyo wewe ungo mlave fi dhaka alwadi, umlave umjere fi wadi. Mwembago jo umlave umjere mwembago yako. Mwalimu ungo udedhale, umwonyese himma ya masomo, umwonyese fadla za masomo, mtu anasoma hivyo kugaluka, dedhale wakati huo mugongo wako wewe. Mungu kama mwanafunzi adedhala. Ama al-ab ni shartu al-kamal. Ama mzazi tate ni kukamilisha tu, neva inapatikana ni fabihi wa ni'ma. Na sikudhani mwembako alupate kumusi. Hasa katika guruju mje tude msigura. Na kwani wengahi vino waunga kusoma, lakini wanyirika wazazi wao. Mzazi agawa amira mayonda, yuno agamira nkasome. Kwani yonda mina nisomeze mwana? Changa chigaukeni wantu wemeso. Changa chigaukeni wantu kujilaviza kwa ise.
Changa chigalukeni wantu kujitegemea. Wallahi, mntu nevahatumire muboi hakufosa, muutumishi hakufosa, muuhamali hakufosa. Watate zetu, wababa zetu, wohise wahisiraniyo hause suwe changa chibadilishe umma komu yetu, changa chijamanyize kazi, wantu wasome, chishegeye dini ya Allah tabaraka wa taala, wantu walavizane kwise. Mzazi akupanga. Kwa hiyo nasalullah alafiyata wassalam. Jambo muhimu nami nkuhusia sana, nkuhusia sana. Kwanza sinya sira hiyo ambayo kujinga, sinya sira hiyo kujinga, unaona sira sawa, kisha jamanya tali mzazi kalemera, jamanya tali basi waja ambao wakulu kwake pia ashabu rai, basi mtu ambaye ni nasih amin, jamanya tali, kisha mwombeze Allah subhanahu wa ta'ala, jamanya istikhara kwa Allah tabaraka wa taala, bila kupatwa ndibu, bila kwamba nione alhamdulillah mzazi kakulemera mbala hana kulava. Na hiyo nayo ni amrun mujarrab, sawa? Hiyo ni amrun mujarrab, yani kumwelezea mzazi himma yako, muonyese, yani ujamanya akbaka, sawa? Hiyo ni jambo ambalo likuhitajika mtu asome, mwanajero anasoma sharafu ya mzazi. Na pia mzazi ni vana koshakana hano, hakuna shida. Mwalimu ni vana tedhala, mwana tedhala yafaya, yakfi, sivyo mali mzazi mwenye mzazi ndio, lakini ndio visharafu ya huyo kwake. Tayib.
أنشدني الشيخ الإمام الأجل الأستاذ سديد الدين الشيرازي رحمه الله تعالى للشافعي رحمهما الله تعالى: الجد يدني كل أمر شاسع، والجد يفتح كل باب مغلق، وأحق خلق الله بالهمم امرؤ ذو همة يبلى بعيش ضيق. ومن الدليل على القضاء وحكمه بؤس اللبيب وطيب عيش الأحمق. لكن من رزق الحجى حرم الغنى، ضدان يفترقان أي تفرق.
Aljiddu, dadhali, yudni, yasogeza, yudni, yasogeza, kullu amrin, kila mbuli, shasi', ihale. Dadhali yakuvutira kila jambo ambalo lihale kwako wewe. Waljiddu, na dadhali, yaftahu, yafungula, kulla babin, kila mnango, mughlaqin, uvugalwe. Waljiddu, na dadhali, yaftahu, wafungula, kulla babin, kila mnango, mughlaqin, uvugalwe. Wa ahaqu khalqi llahi, na wenye haki zaidi katika viumbe vya Allah, bilhimami mruun, ni kufikiri mtu, dhu himmati, mwenye himma, au akuistahiki kwambizwa na haku, ana haki zaidi ya kusaidiwa. Khalqullahi, katika viumbe vya Allah, bilhimami mruun, ni fikiri, ni kufikiri, ni hamu ya mtu, dhu himmati, ana hamu, ana hamu ikulanga, mtu huyu yakustahiki, ana haki ya msaada. Yubla, na mtu huyo anajerigwe mtihani, amtihamu biaishin dayiqin, maisha ariri, ajerigwe mtihani kwa maisha yazamire. Chivana huyo ndiye anakustahiki zaidi, sio avigitwa vigitwa male. Mtu ana himma ikulanga, aunga ahinye kazi, aunga asome, huyo ahitaji ya msaada. Huyo ni dhahabu, amirwa ni tagi, ni tala lo vikumwazaliwa gukile wengi waone. Lakini sote jamanya mbwani, wazazi wetu wajamanya mbwani. Mimi mara nyingi sana wazazi nawalaumu, kwa sababu Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala gawa: aktharu al-awlad innama jaa fasaduhum min qibali man? Min qibali al-aba. Hakika sivitumale, wengi katika wazana, wengi katika wazana, kwamba wazana vino wabanika, wingi ukubanika kuja, ingawa mwana mara nyingi nabanike mwenye, lakini wingi tasinya ghaya, wengi wao kubanika kwa kola kwa wazazi.
Mzazi neva mwana anaugamba mimi nanga kusoma, yuridu an yadkhula albayta fi albab, aunga kungira nyumba, aunga kungira na ho mnango, na masomo yano ni wajibu. Ha? Ni wajibu. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akaga fa'lam annahu la ilaha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabu al-ilmi faridatun ala man? Ala kulli muslimin wa muslima, hadithun hasan. Wa Muslim lafdhi hiyo chilonga kale si lafdhun ibandikizwe tu, multasaq, kama hivyo alongira Sheikh Saleh Al-Usaymi hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hiyo mwana aneva anagamba mie nanga kusoma au akuistahiki kusaidiwa ni mtu ana hamu kulanga akunga asome, hasa tena neva aunga asome dini yake, aunga amanye hukumu zake, luvi ezafaidisha umma wake, ezakombole wantu walave mu ujahili. Sivyo mali? Hasa neva inagaluka yuja ambaye ana hamu yuja asole wadidimizwa hasi. Neva kunalawira mtuhu anagamba arubonga we mie vino kuniona nanga ngauke fanani, nanga ngauke Buster Boy, sivyo mali? Nanga ngauke Buster Boy, na sina msaada wosi. Wallahi kama nalave msaada. Kama yuno ni update, yuno ni kijana ambayo mashaallah nalete faida, nagauke ni mchemaji wa Wazigula, natende vino, najamanye vino, lakini yuno akunga kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, ga yuno ni vibaraka wanatumwa. Ana wamanya mbuli nyingi ndazazihanganywa hasi. Hasa kwa kwamira hiyo wantu waduga. Nakumbuka wallahi kisa isanizi abadan. Mzee huyo sani mtaje mali kwa zina, lakini chikala sehemu na pia sehemu isani mtaje mali, lakini nitaje toke bila gari. Achi mahali markaz. Markazi hiyo yahitaji msaada, yani msaada tena msaada. Mzehe alhamdulillah waleta vitabu, makartoni matatu ya vitabu, wasaidie wazana. Au pia wazana makameramani yao wachizingwa, wazingwa, kama walovani shukrani zenu. Leo mlave shukrani kwamba chipokea mzigo na hakuna. Mpaka wazee wa Kisma wangira simu. Waonyeshwa kwamba vitabu si vino, cha singwa, siwana, waletore vitabu. Basi almuhim, hause chingira kunikashi jambo fulani. Ga markazi ino hano ni ndodo, yanga kufano, yanga kukusulwa kuja nako nsira. Miongoni mwa wazee agamba, hano chinasinya Kisomali. Tegereza vedi. Chinasinya Kisomali, hano yada kukusulwa kawaida, yada kungira munsira. Sheria ya Kisomali yasola. Chamuga shehe hano hatumika dini. Mzee, dini ikunga mali. Ga nchindedi dini ikunga mali, lakini sheria ya Kisomali yatogola. Alawa pesa tu. Na ili hali, wallahi, sauti yake ni faraja. Neva anagamba, kuna ino tu. Haja na hata sa miezi midi male. Lakini kwa via ambao wantu wa dini hawana habari nayo kabisa, hawana habari nayo. Lakini kwa zaka, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala katuma watuma wake. Na sehemu pamba nuru, alhamdulillah. Almuhimu, kwa hiyo sehemu mtu ambaye akuhitaji msaada zaidi, akuvutirwa kulanga, akuvigitwa, akugamwa jenda, ni mtu ana hamu ya kusoma. Na pia yubla, kamtihamwe, biaishin dayiqin, kwa maisha ya zamire, kwa maisha ya arini. Hana uwezo male kusoma akunga, lakini uwezo hana, uyo astahiki ahigwe msaada. Kisha agamba muallif, wa min ad-dalili, na kulawana na dalili, ala al-qada'i, dalili ambazo zikulava ala al-qada'i, zimnangamwa hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, qada ya Allah subhanahu, qadri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahukume, wa hukmihi, na hukmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa dalili zikujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtu kamkadiria ino hukmu yake, dalili kujulisha hiyo, bu'sul labibi, sawa? Ni maisha ya hiye, maisha ya hiye akuyapata yuja mwenye hakiri, al-labib, bu'sul labib, ni maisha ya hiye ya yuja ana hakiri, wa tibu aishi al-ahmaqi, na kugaluka ni matana maisha ya yuja bwasa.
Wallahi kalam adhim, bu'sul labib, kwiha kwa maisha yuja ana hakili, yuja ana ubongo, akuda kuleta ufunguzi, akuda kuleta kila chintu, maisha yake yaiha. Yani katika kadri ya Allah na hukumu yake na ana hikma yake Allah tabaraka wa taala ndani yake. Wa tibu aishi al-ahmaqi, na uwedi na utana wa maisha yuja bwasa al-ahmaq. Kisha agamba walakin, lakini, man ruziqa al-hija, uyose naruzukwi nahigwe hakiri, hurima al-ghina, na utajiri kanyimwa, illa man rahima Allah. Wayuko hakiri na mali wajeresanya, alhamdulillah. Lakin man ruziqa al-hija hurima al-ghina asli, uyose nahigwe hakiri, kama yuno na hakiri zaidi, yani afikiri mbuli ne vanga ija wanya ndakwikala hasi achambua, hurima al-ghina, na uyo utajiri kanyimwa. Diddani, agamba mbili hizo, mbili zino, yaftariqani, zapangana, ayya tafarruqin, mpambano hale. Diddani, mbili zino, ambaye ni hakiri na utajiri, maisha yeli na maisha hili, maisha yeli ya yuja bwasa, maisha hili ya yuja ana hakiri, na uyose na yuja ambaye ana hakiri kanyimwa utajiri, kanyimwa kujitosheleza, na yuja ambaye ni hezi kanyimwa kujitosheleza. Mbuli hizo tapangana kabisa, hazikwingira hamwenga mali. Ayya tafarruqin, na tafarruqi hale kabisa. Sawa. Kisha agamba wa unshidtu lighairihi tamannaita an tumsi faqihan munadhira bighairi ana'in waljununu fununu, walaysa iktisabu almali duna mashaqqatin tahmiluha falilmu kaifa yakunu. Tamannaita, kutamana we, an tumsi, ugaluke, an tumsi, ugaluke. Na shi'ri ni ya al-Imam Abu Bakar Ad-Dinawari Al-Hanbali, ambaye afire mwaka 532. Shi'ri ni yake. Tamannaita, kutamana we, an tumsi, ugaluke, faqihan, faqihi munadhiran, mtafiqi ambaye munadhiran, akuyabwa, yani munadhir, akuyabigwa, bighairi ana, na pia bila dibu. Wallahi waljununu fununu. Chiraluba ni no'ono'o, kuna chiralu cha kuigalusa galusa, kuna chiralu mtu aerekwa nacho, kuna chiralu na mtu atakutena umbani atakugaluswa, kuna chiralu cha kuigalusa na cha kugaluswa na kuerekwa nacho, na even na chiralu cha wakati, mara mtu ana chiralu, mara ana mili. Kuna uyo nao kwa jeli basi bila chiralu, neva mvere uja anampata au yana akili zake hivyo. Yani chiralu ni no'ono'o, chiralu si chimwazi, no'o imwenga ichidumani. Kwa hiyo agamba kwa mbulio ni karibu na chiralu, yani kutamana kwamba wewe ugeuke ni mtafikihi bila dibu, hiyo ni no'o katika chiralu. Kisha agamba walaysa iktisabu lmali, hakugaluke mali, kupata mali, kushegeisira mali, duna mashaka, bila dibu, tahmiluha, ambayo dibuyo ukuigala we dibuyo, ukuidulqaida, am tahammalha, ukuidulqaida dibuyo. Falilmu kaifa yakunu, hasa ilmu na yagaluka bila dibu? Au katika baadhi nusakh, kaifa yakunu alilm, haja nani, falilmu kaifa yakunu, iza kaifa yakunu alilm, vi ilmu na yani igaluke vi bila dibu, bila mashaqqa? Kaifa yakunu alilmu bila mashaqqa, vihi na igaluke elimu bila dibu, yani upate elimu hivyo tu, mzee wada, yani kabisa dantra. Elimu lazima mtu alave juhudi zake. Qala Abu Tayyib Al-Mutanabbi. Abu Tayyib Al-Mutanabbi erekwe mwaka 303 Hijiriya na afire mwaka 354 Hijiriya. Kafa mwaka 354 Hijiriya. Na zina jake ni Ahmad ibn al-Husayn ibn al-Hasan ibn Abdus Samad
Al-Ju'fi Al-Kufi Al-Kindi, kalekerwa Kufa katika sehemu kutangwa Kanda, na kakwira mwi Sham, kisha kasama kwita badia kukaula ilmu ya adabu na ilmu ya lugha ya Kiarabu. Sawa. Ana yani Abu Tayyib Al-Mutanabbi ana ni mtu ambaye katika shairi kachingirwa mkono. Katika shairi kachingirwa mkono. Miongoni mwa shairi ga alamun alamma alam ulimma bidaihi in anna anun ana anu awanihi. Yani shairi ambazo ingawa zachaga zitoga toga, lakini ni shairi zihuhahuha pia, zikufungula ulimi. Haja gambire fahihi wahihi thumma hihi wahi wahi munalli min ad-dunya min an-nasi bil jumal ala la ala illa li ala labithin ala la ala illa li ala man rahal. Miongoni mwa shairi zake hizo. Kwa hiyo alonga Mutanabbi, walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami. Sioni damali au niyo. Walam ara fi uyubi nnasi aiban, sioni damali mameso ya wantu aibu, kanaqsi alqadirina, kama vya wakuhunguza waja wenye kudaha, ala tamami, kukamilisha chinu. Mndu yeye akudaha, yani iyo gamba kwamba sioni damali aibu naishinde aibu ambayo mndu yeye chinu chino akuchidaha na achileka. Na iyo nachina nayo sura iyo wantu wananayo chinu chino wewe wadaha kuchikamilisha uwezo unanayo, masomo yako wadaha kukomereza huna chochose kukudiba waleka wakura mwempunda wangira kuiga kareta wafosa waita kwa masima shiga masima wafosa ngira mwelbo. Tayib. Kwa hiyo katika ahlul ilmi pia kuna shairi nduo kama kam aliman yaskunu baitan bilkira wa jahilun yamliku duwaran wa qura lamma qara'tu qawluhu subhanahu nahnu qasamna bainahum zala almira. Kam aliman, wengahi wasomi, yaskunu aishi, au wasomi wengahi, yaskunu akuishi, baitan bilkira, aishi nyumba kwa ijara, yani yaskunu baitan bilkira, ay nyumba yake akuishi aishi kwa ijara, hana lavi za ijara havigwa. Wa jahil, ni yule ambaye ni jahil kabisa, ambaye tena ni jahil square, ilikuwa namba 2 kulanga, yamliku duwaran wa qura, amiliki nyumba, majumba, yani ino ana ino ino ino, yani ichedu nyumba yako ikala ina gala mfungate, gala mnane, chenda, ina biana kadha kadha, ija ni ijara kaingiza zose wagongwa ino kadaha kwa babake, ino ni daha kwa ino, ino kaikaweke kwa wantu, ino ni yake, yani hivyo ni jahil, lakini la yamliku shay'an min ad-dunya. Kisha agamba lamma qara'tu qawluhu subhanahu, baada nikasome, wakati nikasome kauli ya Allah tabaraka wa taala, nahnu qasamna bainahum, hakika suwe chipanga yani gati yao ga zala almira, basi shaka ija izula kwangu. Shaka ino ni mbani, yani yaguka vimbulija baada nikasome aya ija kama shaka hiyo izula. Kwa hiyo iyo akujamanya Allah subhanahu wa ta'ala yuqassimu bainana, yumwanga mwinha mali kwa hikma yake amnyima hakili, yumwanga mwinha hakili amnyima mali kwa hikma yake. Tayib. Na shairi ino nichisomire kuno ambao walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami, wallahi ino yafaya hata yani yusawi diwani, yalingana sawa kwamba igeuke ni diwani. Sawa. Imamu Shafi'i si ana diwani, diwani Imamu Shafi'i ambire katika miongoni mwa shairi zake ambire
Yani nuibu zamanina wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana, nahju dha zamani bikulli aibin falau nataqa zamanu lana hajana. Chaiaibisha zama, zama zini si zedi male, wal aibu fina, lakini aibu china na suwe, aibu yetu suwe. Wama li zamanina aibun, na zama zetu hazina aibu male, siwana, isipokuwa ni suwe tu. Nahju dha zamani bikulli aibin, na chamwerara yuja mwenye zama, bikulli, kwa kile aibu suwe, chaiwerara zama, yani zama chaiwerara. Walau nataqa zamanu lana hajana, au wakati ukalonga, zama nazikalonga, guzichiwerara suwe, guzichumuwera na kondo. Miongoni mwa shi'ri ambayo ni nafisa katika, yani, elimu wakati wake. Na pia da'i al-ayyam taf'alu ma tasha, masiku yaleka jamani wewe soma, masiku najipambanue yenye. Miongoni mwa shairi za Imam Shafi'i. Kwa hiyo, wala budda li talibi al-ilmi min sahari al-layali, kama qala ash-sha'ir: qadri al-kadd tuktasabu al-ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, yarumu al-'izza thumma tanamu laylan, yaghusu al-bahra man talaba al-la'ali, 'uluwu al-qadri bil-himami al-'awali, wa 'izzu al-mar'i fi sahari al-layali. Taraktu an-nawma rabbi fi al-layali, li ajli ridaka ya mawla al-mawali. Wa man rama al-'ula min ghayri kaddin ada'a al-'umra fi talabi al-muhali. Wa waffiqni ila tahsili 'ilmin, wa ballighni ila aqsa al-ma'ali. Kwako iza kwa sira nduwe msinivo. Sahira al-layali yaghusu al-bahr. Wa man rama al-ula min ghairi kaddin ada'a al-umra fi talab al-muhal. Alafu numa aleti taraktu an-nawma, sio? Kuna shida. Agamba biqadri al-kaddi, kwa kiasi ya dibu ya dedali ya mtu, tuktasabu al-maali, kwapatwa mbuli zia zisareye, daraja zia za kulanga wazipata kwa kadiri ya dedali yako. Wa man talaba al-ula, na uyo yose nakaule maqamu ya kulanga, sahira al-layali, adafala na chiro uyo. Wa man talaba al-ula, uyo yose nakaule daraja ya kulanga, maqamu isareye, sahira al-layali, na adafale na chiro. Kisha auza tarumu al-izza, vino wewe wongo ushindi ushinde, wongo upase mtihani, wongo kwamba uitangwe shehe, thumma tanamu laylan, kisha na chiro wagona. Wewe wongo utangwe fulani, kisha na chiro wagona. Agamba yaghusu al-bahra, airinwa mwe bahari, man talaba al-la'ali, uyo akukaula lulu. Yuja ambaye akunga apate lulu, mzee airinwa mwe bahari. Lulu haikufukulwa hasi male mumsanga. Lulu yapatikana mwe bahari. Na mwe bahari na ni kwi bahari kundani huko kundani, airinwa hasi. Mara uguswe ni lalahi, mara uguswe ni dia, mara uguswe ni papa. Ikiwa bala, yani lulu yapatikana, lazima airinwe hasi kwa mazi, akaipate huko lulu. Na pia na sio kwamba igambwe mahali fulani waita wairinwa rona wakusola wafosa male, yaonga kukaulwa pia. Yoyo ikuja hasi na yaonga kukaulwa. Mara ukabwira na jojo feki, sivyo maana? Tayib. Kwa hiyo kupata ilmu nayo mtu lazima airinwe, sio airinwe mwe bahari. Tayib. Kisha agamba uluwu alqadri, sharafu ya kulanga, kupata sharafu, yani uluwu alka'bi katika baadhi ya nusakh, sio kwa kuandika uluwu alka'bi au alqadri. Uluwu alka'bi, yani daraja na sharafu ije isareye, bilhimami alawali, yapatikana na hamu zia za kulanga. Ngambirero hamu, ugauke na hamu, sio? Hano chingira katika babu ya hamu. Yani ukaonga upate sharafu, gauka na hamu ikulanga. Kisha agamba wa izzu lmar'i, na ushindi wa mtu fulani kashinda, Sahari layali, wapatikana na mtu kudafala na chiro. Wa izzu almar, na sharafu ya mtu, fi sahari layali, imndani mwa kudafala na chiro. Kisha gamba waman rama alula, uyose naunge makamu ya kulanga, min ghairi kaddin, bila ya dibu yoyose, adaa alumra, kawaza wakati wake, fi talabi almuhali, kukaula mambo ambayo hayakudahikana, bimaana amrun mustahil, fi talabi, jambo ambalo mustahil, halikudahikana. Man rama alula, uyose naunge makamu ya kulanga, min ghairi kaddin, bila ya dibu, adaa alumra, basi huyo kawaza wakati wake, fi talabi almuhali, kukaula mbulizia ambazo hazikudahikana. Tayib, kisha gamba taraktu nauma, sizileka ntongo, rabbi, e bwana wangu mie, fi layali, mwiviro, sizileka ntongo zangu, liajli ridaka, ili nikuridhishe wewe, ya maula almawali, ewe mlongozi, ewe bwana wa wabwana, ewe walii wa mawalii. Fawafiqni, basi niwafikisha mie, ila tahsili ilmi, kuipata ilmu, waballighni, na ya Rabbi nibuzamie, ila aqsa almaali, katika daraja ije ikulanga, daraja ije sarehe, ya Rabbi nibuza. Qila, kulongwa, hadha mathalun min amthali alarab, ni katika mifano ya Warabu. Sawa, yani wakatoera toera na mifano masala kama ga ittakhidhi llaila jamalan tudrik biha amala, ittakhidhi llaila jamalan tudrik biha amala. Qala almusannif rahimahullahu ta'ala: وقد اتفق لي نظم في هذا المعنى. قول: من شاء أن يحتوي آماله جملا فليتخذ ليله في دركها جملا. أقلل طعامك كي تحظى به سهرا، إن شئت يا صاحبي أن تبلغ الكملا، أن تبلغ الكملا، إن شئت يا صاحبي أن تبلغ الكملا. وقيل: من أسهر نفسه بالليل فقد فرح قلبه بالنهار. Alonga muallif: ittakhidhi llaila jamalan, chigaluse chiro ni ngamira, tudrik biha amala, ubuwire malengo yako, ubuwire muradi wako. Wala shairi na sitogora manjimiri chikaisoma, sitogora kabisa. Ittakhidhi llaila jamalan, na chiro nkagona yani lagera mubongo ya vino nanga nibule muradi. Ittakhidhi llaila jamalan, chigaluse chiro ni ngamira, yani chiro nachigosa ngamira. Basi baada ya kusoma shairi ya hasi pata pambanuzi, tudrik bihi amala, hasi vino vino nadidhala na chiro nimpate yonkunga. Hasi masala kama. وقال المصنف رحمه الله تعالى، قال المصنف: وقد اتفق لي نظم, kisha itongerezana kwangu mie, iwafikia kwangu mie, nadhmun, ni jamani ni nadhmu, fi hadha almaana, katika maana ya ittakhidhi llaila jamalan. Kisha naona lawirwa man shaa, uyose akunga, an yahtawi, abule ama akusanye, amaluhu, muradi wake, jumalan, kwa uhamwenga, falyattakhidh lailahu, basi nachigaluse chiro chake, fi darkiha, katika kubula muradi wake, jamalan, ngamira. Gosa manake Wasomali gamba au kuna baadhi ya salaf, yani kisa ambayo nani mtu anakafutani zaidi katika babu ya jamalan, yani mtu ambaye nana mtu akasekeza sekeza na mwana mara mwana kidogo dodo dodo, kamtuma mgamba hita kwa fulani kasore chini, mwana uja aita nabula mgati, akuya gatata kuntuma mbwaji, amgamba hita aita nabula mgati auya amgata kuntuma mbwaji. Mara katatu agamba sa'altu Allah an yarzuqani waladan farazaqani jamalan, simlombeza Allah tabaraka taala aniruzuku mie mwana kaninga ngamira dino ngamira dino. Manake namtuma akuya, namtuma hausa sa'altu Allah yarzuqani waladan farazaqani jamalan, dino ni ngamira dino. Ana kwa hiyo mara nyingi na Arabu na akatoa mifano. Tayib, kwa ajili dafa kukwerwa tu Igusongamila neyo wantu ingira safari lakini si mwana mani uli kama yani nuna kafutani kafutani zaidi. Kisha agamba aqlil ta'amaka, igoluse njeche hande yako. Ino neza chibwire hano sifani dale mani, neza chibwire longozi huko katika balgha bulugh balgham balgham neza chikaibwire huko. Aqlil ta'amaka, igoluse ndodo hande yako, kay, ili, tahdha, upate fungu, ili ufaidike, bihi, na kugolusa hande yako ndodo, saharan, kudafali. Kay tahdha bihi, ili upate fungu la kudafala nachiro. In shi'ta, niva ukonga, ya sahibi, ewe mbu yangu, an tablugha alkumala, ubule daraja ya kulanga. An tablugha alkumala, ili ubule daraja kulanga, basi nachiro dafala na hande yako na iguse njeche, kwa sababu bikadri ya mtu kuzidisha hande yake, akuigusa hande nyingi, niva kukira mbwani hongo zikumgaukira nyingi, doroga yamgaukira nyingi mumwili, kwa sababu hande ija ni doroga. Hasa makande kande yetu yano yakuletegwa maboksi yano yakujoligwa madawa ya kimike yano, hatari sana. Leka nhande ziya zagosha kwetu kuja mboba, yani aneva anazidisha ziya zamletera ntongo. Uchero wa jahero da ugali na kuzya gumbo. Waqila, kulongwa, man sahara nafsahu billayl, uyose man ashara nafsahu billayl, uyose naidafalisha nafsi yake mwichiro, faqad farraha qalbahu, hakika kaufurahisha moyo wake, fi nahari, mumsi. Na hiyo ndiyo waqi. Man ashara nafsahu billayl, uyose naidafalisha nafsi yake chiro, faqad farraha nafsahu binnahar, ni hakika kaifurahisha nafsi yake, kaifurahisha mbwani na mumsi kaifurahisha. Wala budda li talibi alilmi min almuwadhabati ala ad-darsi wat-tikrari fi awwali al-layli wa akhirih, fa inna ma bayna al-isha'ayni wa waqta as-sahari waqtun mubarak. Naktafi bihadha al-qadr. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nachere hano, wakati uchajikira iyo, neza chiendelee inshallah. Neza chiendelee, niva chineza kupata wasaa kwa mara kaidi inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.